Producer Tron, alafu wasanii ni Zuchu na Mondi. Nyimbo sisi ndo wale wale mliotukataa mkasema tufiki mbali, ila leo tumejipata. Pengine ndo nyimbo inayosumbua kwenye spika za Prince Mpumelelo Dube, kutoka kukataliwa na mashabiki wa Yanga mpaka kuimbwa kwa mapambio na mashabiki na wahafidhina wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Wefanya vizuri tu kuhusu kusifiwa, waachie mashabiki hiyo kazi, mbona wanaiweza. Ukisoma Biblia Marko 1 mstari 44 nayo inasema, akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoviamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Uwanja wa KMC Complex umeshuhudia furaha iliyochagua kukaa chumba kimoja na Prince Mpumelelo Dube baada ya muda mrefu miguu ya Dube kupoteza utukufu wa kupachika mabao na kuamsha vaibu kwa wanayanga waliosubiri shangwe kwa muda mrefu. Ndio kipindi tumbo la unyayo wa miguu ya Dube lilikumbwa na utasa wa mafanikio ya kufunga mpaka wengi wakahisi Dube amevikwa ukubwa bandia. Ndipo neno moja likamjia likisema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ni Wafilipi 4 mstari wa 13. Dube akapiga goti na kuombewa. Ndipo historia yake ilipobadilika na vitabu vya kihistoria vikaandika jina lake kama mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick Tanzania bara msimu 2024-25. Pembezoni mwa uwanja ni mashabiki wa Yanga wanaoimba mashairi yasiyofuata urali wa vina na mizani. Sio mashairi bora kama yale ya Shaaban Robert, ila ni mashairi yaliyobeba ujumbe wa kusherehekea kiwango bora cha Prince Dube. Hata vijiwe vya kahawa vinasimulia historia ya Prince Dube. Who is Dube? Simwongelee kijana wa kabila la Wazulu la Kidube aliyetamba na muziki wa lege kutokea kwenye ardhi ya Madiba pale South Africa. Namuongelea Prince Mpumelelo Dube aliyezaliwa tarehe 17 mwezi wa pili 1997, kijana mwenye umri wa miaka 27 pekee, kwenye ardhi ya Robert Mugabe na Harare ndipo kitovu chake kilipozikwa. Ukipenda mwite The Smile Killer, muuaji anayetabasamu, Prince Mpumelelo Dube. Aliwatumikia mashabiki wengi wa soka wakiwemo mashabiki wa SuperSport ya pale South Africa, Highlands wa pale Zimbabwe. Ile mwaka 2021 akaona ni wakati sahihi wa yeye kutua kwenye ardhi ya Tanzania kusambaza utukufu wa kiwango na kipaji cha miguu yake alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Alisafiri zaidi ya kilomita 2436.2 kutoka Harare, Zimbabwe mpaka Dar es Salaam, Tanzania. Akatua Azam, ila kwa sasa yupo zake Yanga kutimiza ndoto zake. Kila laheri Prince Mpumelelo Dube the Smile Killer. Ikiwezekana mpeleke na Aziz Ki kwa yule kuhani akate mafuta juu ya kichwa cha Aziz Ki na akibariki, ili dunia itambue uzaliwe upya wa Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Dr. Meki Prince Dube.